Right, sasa leo nimeamua kuja na hii listi ya waigizaji 15 wenye utajiri mwingi zaidi duniani. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, nafasi ya 15 inashikiliwa na huyu jamaa anaitwa Leonardo DiCaprio. Huyu jamaa amecheza movie inaitwa The Revenant, Titanic, One Battle After Another na movie nyingine kibao. Ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 300 na alizaliwa mwaka 1974 nchini Marekani. So mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 51. Ameshikilia nafasi ya 15 kwenye orodha ya waigizaji matajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa dola milioni 300. Nafasi ya 14 inashikiliwa na huyu jamaa anaitwa Robert Downey Jr. Huyu jamaa amecheza movie nyingi sana za Marvels ikiwemo Avengers, Captain America na movie nyingine kibao kwenye kampuni ya Marvel. Jamaa ana utajiri wa dola milioni 308. Alizaliwa mwaka 1965 nchini Marekani na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 60. Hiyo ilikuwa nafasi ya 14. Nafasi ya 13 tunakutana na Will Smith. Huyu jamaa bwana ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 350. Amecheza movie nyingi sana ikiwemo Aladdin, Bad Boys. Alizaliwa mwaka 1968 nchini Marekani, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 57. Na hiyo ni nafasi ya 13. Nafasi ya 12 inashikiliwa na huyu jamaa anaitwa Keanu Reeves. Najua itakuwa ngumu sana kumtambua kwa jina hilo, ila ni maarufu sana kwa jina la John Wick au wengine wanapenda kumuita mzee wa Matrix. Of course hizo ndizo movie maarufu ambazo alishawahi kuzicheza na movie nyingine kibao. Ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 380 na alizaliwa mwaka 1964 nchini Canada, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 61. Kumbuka hiyo ilikuwa nafasi ya 12. Nafasi ya 11 imeshikiliwa na huyu jamaa anaitwa Sylvester Stallone Rambo. Mwamba kabisa huyu hapa. Ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 400 na ni moja kati ya waigizaji na watayarishaji movie maarufu sana duniani, ambapo ashawahi kucheza movie kama Rocky, Rambo, Expendable na movie nyingine nyingi sana. Huyu jamaa yeye bwana alizaliwa mwaka 1946 nchini Marekani, kwa hiyo mpaka sasa ana umri wa miaka 79. Bro, ni babu huyu. Right, nafasi ya 10 imeshikiliwa na huyu jamaa anaitwa Mel Gibson almaarufu kama Jaguar. Huyu jamaa ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 421 na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni Apocalypto, ambayo nafikiri ndio movie ambayo imemweka kwenye ramani kwa kiasi kikubwa sana huyu jamaa, ambapo wengi sana tulimfahamia hapo kama Jaguar. Ya, na movie nyingine ambayo inaitwa The Patriot na movie nyingine nyingi. Alizaliwa mwaka 1956, kwa hiyo mpaka kufikia kipindi hiki hapa ana umri wa miaka 69. Utaifa wake ni Marekani. Nafasi ya 9 imeshikiliwa na huyu jamaa anaitwa Kevin Hart, mshikaji ambaye ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 434 na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni Welcome to the Jungle, Jumanji, lakini pia Central Intelligence pamoja na Ride Along. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1956, mpaka kufikia sasa hivi ana umri wa miaka 69 na utaifa wake ni Marekani. Bro, ulishawahi kujiuliza kwamba Kevin Hart na mzaha mzaha wake ule anamzidi Kibunda Rambo? Haya ndo maajabu ya Musa sasa. Right, nafasi ya 8 imeshikiliwa na huyu jamaa anaitwa Tom Cruise. Yeye ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 600 na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni Mission Impossible, Jack Reacher pamoja na Top Gun. Alizaliwa mwaka 1962 nchini Marekani, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 63. Bro, that's Tom Cruise kwenye nafasi ya 8. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na Dwayne Johnson maarufu sana kwa jina la The Rock. Huyu jamaa yeye bwana ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 800 na movie ambazo ashawahi kuzicheza nafikiri ni Fast and Furious, Black Adam pamoja na Jumanji, akiwa ameshirikiana na Kevin Hart. Alizaliwa mwaka 1972 nchini Marekani, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 53. Kumbe kijana kabisa bwana. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger. Moja kati ya majina ambayo ukistukizwa hapo na ukaambiwa upronounce, utaje spelling zake na unapewa milioni, unaikosa bro, trust me. Huu mwamba bwana ana utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1.3, wakati movie ambazo ashawahi kuzicheza ni Terminator, Predator pamoja na Commando. Alizaliwa mwaka 1947 nchini Austria, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 78 na huo ndio utajiri wake, 1.3 billion bro. That's so huge. Right. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Shah Rukh Khan, mwigizaji wa Kihindi mwenye utajiri wa zaidi ya bilioni 1.4 dola za Kimarekani. Bro. Movie ambazo ashawahi kuzicheza ni pamoja na Kal Ho Naa Ho, Dilwale, Kuch Kuch Hota Hai na movie nyingine nyingi sana.
Mwaka 1965 ndio mwaka ambao alizaliwa na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 60. Utaifa wake ni India. Kwenye nafasi hiyo hiyo anatokea mtayarishaji na mwigizaji movie Tyler Perry ambaye pia ana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.4, na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni pamoja na Alex Cross, Ruthless, All the Queen's Men, The Oval, Sisters na movie nyingine kali sana. Alizaliwa mwaka 1969 nchini Marekani, kwa hiyo umri wake ni miaka 56 mpaka kufikia mwaka huu, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye series za Netflix. Sasa kumlazi kidogo kwenye nafasi ya Sylvester Stallone Rambo, kuna waigizaji ambao walikuwa wanafuatia na ndio bahati mbaya nimewaacha, akiwemo Jackie Chan ambaye ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 404, na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni pamoja na Drunken Master, Snake in the Eagle's Shadow, Who Am I, Karate Kid na movie nyingine nyingi. Alizaliwa mwaka 1954, kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 71 na utaifa wake ni Mchina. Lakini pia mwigizaji mwingine ambaye nilimsahau ni Brad Pitt ambaye ana utajiri wa dola milioni 420 za Kimarekani, na movie ambazo ashawahi kuzicheza ni pamoja na Mr. and Mrs. Smith ambao amemshirikisha Angelina Jolie, lakini pia Troy, Ocean's 11, pia ni movie ambazo ashawahi kuzicheza. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1964, kwa hiyo umri wake mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 61 na utaifa wake ni Marekani. Kwa hiyo kwa muktadha huu, Tyler Perry pamoja na Shah Rukh Khan ndio waigizaji ambao wana utajiri mwingi zaidi kwenye tasnia yote, au kwenye tasnia ya waigizaji wote duniani, ambapo wanamiliki zaidi ya dola bilioni 1.4 za Kimarekani. Shah Rukh Khan pamoja na Tyler Perry. Movie ya mwisho ambayo Shah Rukh Khan ameitoa inaitwa Jawan, ya movie ambayo ameitoa mwaka 2023 kabla ya kuachia movie yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Pathaan. Movie ambazo zote zimetoka mwaka 2023 na zimefanya vizuri sana. Lakini pia Tyler Perry yeye ana series tu ambazo zinaendelea kufanya vizuri na ni mwendelezo ambao ulianza kutoka tangu mwaka 2020, ikiwemo movie ya The Oval ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kutoka, lakini pia ikiwemo movie pia ya Sisters, All the Queen's Men na movie nyingine nyingi. Thanks for tuning in. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in Town, Duncan 99, na hii hapa ni LandLord TV. Asante kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini asante kwa wewe ambao umesubscribe, lakini pia una like na kushare kila video ambayo tunaipandisha kupitia hapa hapa YouTube channel yetu. Niseme tu wewe ni wa kipekee na Mwenyezi Mungu akuweke. Thank you so much.